Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange ameagiza viongozi wa wilaya ya Itilima na mkoa wa Simiyu kuhakikisha hadi kufikia Februari 1, 2023 kituo cha afya Mwanunda kilichopo katika wilaya ya Itilima kinaanza kufanya kazi na wananchi wanapata huduma. Dr. Dugange ametoa maagizo hayo leo alipofanya ziara ya siku moja wilayani humo na kutembelea ujenzi wa kituo hicho, ambapo ameagiza wataalamu wa idara ya afya wilaya na mkoa washirikiane kuhakikisha hadi kufikia muda huo kituo kianze kufanya kazi.
Mganga mkuu wa halmashauri, fuatilieni Wizara ya Afya mpate usajili huo. Na tumekubaliana pili kwamba ifikapo tarehe 1 lazima wataalamu wawe hapa, dawa ziwe hapa na wananchi waanze kupata huduma hapa hapa Mwanunda. Mambo haya ni ya msingi na niwaombe kitoka hapa wekeni mpango kazi wa kuhakikisha tarehe hizo tunaanza kutoa huduma kama tulivyokubaliana. Lakini tumeona kuna changamoto ya umeme na kushukuru sana Mheshimiwa DC, umetoa commitment, tuongee na wenzetu wa TANESCO. Kituo hiki ni kikubwa na kitakuwa na majengo mengi zaidi. Mkurugenzi amesema hapa, haya majengo ni awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wakuja na kutoka, lakini akina mama wajawazito watalazwa, watafanyiwa upasuaji hapa hapa. Lakini kuna majengo mengine yatahitajika, mawodi, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, upasuaji, lakini na magonjwa mengine, wodi ya watoto na maeneo mengine tutahitaji mawodi na miundombinu mingine. Lakini tumepita pale maabara, tumeona maabara nayo kwa hatua nzuri sana za ukamilishaji. Maana yake ni nini ndugu zangu wana Mwanunda? Kituo hiki sasa utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kutuepusha kwenda kule mjini Itilima la Gangabilili au kwenda Bariadi na maeneo mengine. Huduma zote za msingi za kulazwa, kupasuliwa na matibabu mengine yatapatikana hapa hapa Mwanunda.
Aidha, naibu waziri Dr. Dugange akamwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo Elizabeth Gumbo kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kituoni hapo.
Swala la maji, lazima tuwe na mpango wa muda mfupi wa kujenga ile tawa kwa ajili ya kuweka matenki ya maji. Wananchi wakija kupata matibabu hapa katika sekta ya afya, huduma ya maji ni muhimu sana. Kwa hiyo mmekubaliana, mkurugenzi kupongeze kwamba majengo haya maliziaji bado kama milioni 83 84, na mmeshakubaliana mpeleke kwenye kamati ya fedha mpate kibali cha kupata fedha hiyo, ili sasa ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 na haya majengo mengine yote yawe yamekamilika kwa 100%. Na naomba nirejee msisitizo wa maelekezo hayo. Mkurugenzi na timu yako, kaeni muhakikishe ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 tunapoanza huduma nyingine, lakini majengo haya yote ambayo yamebakia 5%, 4, 2 yawe yamekamilika kwa 100% na yaanze nayo kutoa huduma, kwa sababu tumechelewa kuyakamilisha. Yale majengo ya awamu ya kwanza na awamu ya pili yatakuwa yakamilike kabla ya mwaka huu, lakini tumechelewa kidogo. Lakini sababu ziko wazi kwa sababu ya barabara na changamoto nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sasa mjipange, ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 kila kitu kiwe kimekamilika, huduma nyingine ziweze kuanza.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa kituo hicho, kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo amesema kuwa serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya Mwanunda unatekelezwa kwa utaratibu wa force account. Jumla ya shilingi milioni 500 zimepokelewa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 250 mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 2021 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara, jengo la wagonjwa wa nje na kichomea taka ambayo yote yamekamilika. Na awamu ya pili halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 250 mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2022 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wodi ya wazazi, upasuaji na jengo la kufulia. Jengo la wodi ya wazazi, ujenzi uko hatua ya skimming na upakaji wa rangi kwenye bodi, kuta za ndani, uwekaji wa vigae, ufungaji wa PVC kuzunguka jengo, uunganishaji wa mfumo wa maji safi na taka na ujenzi wa mashimo ya maji taka, septic tank na soakaway pit. Jengo la kufulia liko katika hatua ya ufungaji milango na kukamilisha ufungaji wa mfumo wa maji safi na umeme awamu ya pili. Fedha za utekelezaji wa mradi huu zimeisha na Na kuna maeneo machache ambayo yanahitaji ukamilishaji wa mradi.
Sisi ndio tuko jirani hapa na kituo hiki. Niwaombe sana miundombinu hii ambayo imewekwa hapa na serikali, kama ambavyo tunashukuru, tuendelee kuilinda, tuendelee kuitunza na tuhakikishe kwamba inakuwa salama kipindi chote ambacho tutakuwa tuko katika maeneo haya. Tusije tukaona kwamba kuna uharibifu au kuibiwa kwa baadhi ya vifaa katika eneo hili. Sisi wenyewe tuwe walinzi wa hiyo kituo chetu cha afya ili kiweze kutuhudumia vizuri. Lakini lingine nilikuwa naomba pia kwa wananchi wa Mwanunda, tumeleta watumishi 7 katika kituo hiki hapa. Wale watumishi tuwahudumie na tuwatunze kama watoto wetu, ili nao wajisikie wako nyumbani. Tusije tukaona kwamba wanatoka maeneo mengine, kwa hiyo tukaona sisi kwa sababu sio wa jamii hii tuwabague. Ni Watanzania wenzetu, tuwatunze, tuwaonye, tuwakanye kwa upendo pale ambapo tunaona kwamba hawajafanya vizuri.
Wananchi nao wakaishukuru serikali kwa kuwaletea huduma ya afya karibu.
Sante Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutuona na sisi tulikuwa katika hali ngumu ya maisha yetu. Watu kwa kweli wamefariki muda wa nyuma, tulikuwa na shida miundombinu yetu, hata barabara ilikuwa ni shida, na sehemu yani mahali hapa ilikuwa ni kama kisiwani. Lakini sasa kwa mwaka huu wa 2020, mwaka uliopita 2022, kwa kweli serikali yetu ya Tanzania ikatuona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.